Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adhana Allahu minha. Bisanad al-muttasil ila al-Imam Jalaluddin Suyuti rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hii aya jana ndio imefika mwisho, kumbe sikuimaliza. Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyamah walillahi mirathu samawati wal ardi wallahu bima ta'maluna khabir. Sadaqallahu alazim. Jana nikoma hapa kwenye yawm alqiyama, kwaona kama imefika mwisho. Hii sherehe tafsiri ndani haina kuonesha vikomo kwamba hapa aya na nambari zake, ikawa imebakia walillahi mirathu samawati wal ardi, watu vile walivyopewa ni vya Mwenyezi Mungu na kila kitu ni cha Mwenyezi Mungu. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, vya mbinguni Mwenyezi Mungu ni vyake na vya ardhini ni vyake na vilio bainahuma, baina mbingu na ardhi, bali na sehemu nyingine tusizojua. Basi akamalizia kusema Mwenyezi Mungu walillahi mirathu samawati wal ardi, ni ya Mwenyezi Mungu mirathi ya mbinguni na ardhini. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu kwa mnaoyafanya ndiye mtambuzi. Walillahi mirathu samawati wal ardi, ni ya Mwenyezi Mungu mirathi ya mbinguni na ardhini. Yarithuhuma, yeye ndo atakayerithi hizo mbingu na ardhi na viliomo. Baada fanai ahliha, baada kutoweka watu wake, ardhi itakuwa tupu, mbingu zitakuwa tupu, yeye ndo mrithi na kila kitu ni chake. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu bima ta'maluna, kwa mnaoyafanya, khabirun, ni mtambuzi. Bitai, kwa tai hiyo ya mukhatabin, wal yai pia, wallahu bima ya'maluna, kwa ghaib, na Mwenyezi Mungu kwa wanayafanya watu, Mwenyezi Mungu ni mtambuzi. Fayujazikum bih, atawalipa nyinyi kwa hicho mnachokifanya. Hadha kadalili lima qablahu, hii kama dalili iliyokuwa nyuma yake. Kaannahu qala la maana lilbukhli bilmali, kama kwamba Mwenyezi Mungu anasema hakuna maana ya mtu kufanya ubakhili na mali. Kwa nini mtu afanye ubakhili? Fa innahu lillahi yutihi liman yashau, mali ni ya Mwenyezi Mungu, anampa mtakaye. Liyasrifahu, yule mtu apate kutumia, fima umira bih, kwa kile alichoamrishwa kwacho kufanya, muddata hayati, muda wa uhai wake. Fa idha mata, akifa, raja almalu li sahibihi, mali inarudi kwa mwenyewe. Sasa wewe unafanya ubakhili wa nini? Fanya utakapofanya. Ukifa huwezi kwenda na mali yako kaburini, kuondoka nayo, utaiacha hapa duniani. Sasa fuata alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upate kuongokewa na dunia yako na akhera yako utakapokwenda kwa mbele. Sasa ukifanya ubakhili itakudhuru mwenyewe, kama tulivyosikia jana ile aya hii kwamba watu watavishwa koja, ile mali yake mtu itageuzwa ifanywe ni nyoka, atiwe nayo shingoni, kisha lianze kumdunga. Naudhu billahi min dhalik. Yaani ziko sampuli nyingi za adhabu za watu walioacha kutoa zaka, za watu walioacha kuswali, za watu walioacha kufunga. Kila mmoja ataadhibiwa kivyake asipotubia mtu.
Fa idha mata raja almalu li sahibihi, mali yule mtu akifa mali inarudi kwa mwenyewe. Qala ash-sha'ir, mshairi anasema wamal malu wal ahluna illa wada'i'u, hazikuwa mali na watu watoto wake hizi isipokuwa ni wadai, kama vitu vimewekwa pahala hifadha, kisha mwenyewe atakuja kuchukua hii hifadha yake, mali yake mtu. Wala budda yawman an turadda alwadai'u, hapana budi siku moja hizi wadia mali zilizowekwa hapana budi zirudishwe kwa wenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Maka, Makureshi walimkubali wakamwamini, wakajua kwamba yeye ni asadiqul amin, mkweli mwaminifu. Zile amana zao hawajaona popote pa kukaa isipokuwa mpe Mtume sallam. Pamoja kabla ilikuwa ya Uislamu na baada ya Uislamu pia zikabaki pale pale kwao. Pamoja yeye ni mbaya kwao kwa ile dawa yake anawalingania, lakini waliona ile mali pia ikae pale pale kwao kwake Mtume sallam, mpaka alipoondoka akamwacha Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wa radhi anhu. Mbona hawajachukua tu baada kudhihirishia tu ule utume na dawa yake alikuwa akifanya, si ilikuwa ni mbaya, wachukua zile amana zao wakae nazo wenyewe. Wameona kwamba hazikai kwao kwa sababu hawaaminiani na kila mmoja ajiona hana amani. Hiyo ndio ajabu iliyokuwa ya Makureshi. Kwa hivyo sisi na kila kitu chetu ni cha Mwenyezi Mungu. Kaa utakapokaa, mwisho utaondoka peke yako, utakwenda zako kaburi, ni wewe na amali yako. Ndio mshairi anasema nini? Anasema tazawwad qarina min fi'alika innama qarinu alfata fi alqabri ma kana ya'malu. Tazawwad qarina min fi'alika innama, andaa zawadi mwendani wako katika vitendo vyako na amali zako utakazozifanya. Anasema innama, hakika si nyingine, qarinu alfata, mwendani wa kijana, fil qabri, katika kaburi, ma kana yaamalu, yale ambalo kwa akiyafanya kaburini. Wewe na amali yako kaburini, wewe na amali yako, utakwenda na babako wala mamako wala watoto wako wala bosi wako aliokuwa labda unaona huyo ndio anayekulisha kwa mshahara pa duniani, wala utakwenda peke yako wewe na amali yako. Ukiwa na amali njema umestarehe kaburini wewe. Kwa maneno ya Mtume sallam asema alqabru rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufarin nar, kaburi ni bustani miongoni mwa bustani za pepo au shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo fanya amali, uko hai wewe, fanya amali, soma. Katika hiyo amali iliyo bora ni kusoma. Ukasoma ukaijua dini yako, ukamjua Mola wako, ukamjua mtume wako sallam, ukawajua wazee wako, ukamjua yule anayekusomesha nani thamani yake kwako, ukawajua ndugu zako, watoto wako, jirani zako. Ndio faida ya kusoma. Sasa ukitosoma utaharibika kwa kila jambo lako. Dunia yako itakuelemea, akhera inakusubiri, itakuwa na balaa kubwa. Kusoma ndio muhimu kuliko yote, ni ibada kusoma. Kwa hivyo mirathi yote hii ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighairi haqqin wa naqulu dhuqu adhab al-hariq. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu, hakika Mwenyezi Mungu, manake lamu mautiyatil qasam, hii ipo katika kitandiko cha kiapo, manake wallahi, hakika amejua Mwenyezi Mungu kauli ya wale ambao wamesema inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Kuna watu wamesema hao Mayahudi, hawa ndio watu ambao wameghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu, wamelaaniwa kwa sababu ya kejeli zao kama hizo. Wao nafikiri Mungu sijui ni nani kwao. Wanasema inna Allaha faqirun, Mwenyezi Mungu ni fakiri. Kuna fakir na kuna maskini, miskin. Fakir ni mtu ambaye mathalan kwa siku yeye anahitaji 10,000 ndio itamtosha kwa haja zake zote, ikawa hapati hata nusu, hata 5,000 hazijafika, hapati 3,000, 2,000, huyo ndio fakiri. Na maskini pia ana haja zake zitakidhika, akipewa 10,000 hatakuwa tena na kero, lakini akapata 7,000, 8,000, hazijafika 10,000. Kwa hivyo fakiri ni duni zaidi kuliko huyu maskini.
Sasa wao wakamnasibisha Mwenyezi Mungu kwa jina hilo duni kabisa, wakasema inna Allaha faqirun. Tena wametumia harfu taukid, maana kutaka kutoa watu shaka, usiwe na shaka Mungu kwamba ni fakiri katika kufuru zao. Wa nahnu aghnia, na sisi ni matajiri. Hawa waliosema nao ni kina nani? Wahumul yahudu, hawa ni Mayahudi. Qalu, wamesema lamma nazala man dha alladhi yuqridu Allahu qardan hasanan fayudha'ifa lahu. Mwenyezi Mungu alishusha aya, nani atamkopesha Mwenyezi Mungu kukopesha kulikuwa kuzuri kabisa, ili Mwenyezi Mungu naye amzidishie katika ule mkopo. Mkopo Mwenyezi Mungu kuzidisha si huu mkopo duniani huu wa riba, huo ni malipo marudufu, na kila kitu chetu tunachokifanya kwa Mwenyezi Mungu kinalipwa zaidi ya kile vile ulivyofanya wewe. Haya ndio malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna anayeweza kulipa kama hivyo. Ufanye jema moja ulipwe 10, hakuna hata mmoja katika binadamu anaweza kumfanyia mwenziwe. Kwa hiyo Mayahudi ndio wamesema neno na wana maneno mengi wamemwambia Mwenyezi Mungu. Kuna aya nyingine wamesema waqalat alyahudi yadullahi maghlula, sema yadullahi maghlula, kisha ikaendelea vipi ni aya ghullat aydihim walu'inu bima qalu bal yadullahi mabsutatani. Wanasema mikono ya Mwenyezi Mungu imezuiliwa na kufanya kheri na kutoa. Walipoona kwamba wao wamebanwa banwa, kaona kwamba kwa nini sisi basi Mwenyezi Mungu kazuiliwa, hawezi kutoa namna atakavyo. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia akasema bali yadahu mabsutatani, bali mikono yake imekunjuka, inatoa kweli kweli. Yunfiqu kaifa yasha, anatoa namna atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wao wamelaaniwa kwa kauli yao kama hiyo. Mayahudi wana maneno mengi wanamnasibisha Mwenyezi Mungu, wakasema nahnu abnaullahi wa ahibauhu. Kisha wana maneno chungu mzima ya kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya maneno Mayahudi wamesema wakati iliposhuka aya man dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasana, man dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani atamkopesha Mwenyezi Mungu kukopesha kulikuwa kuzuri? Wakasema hivyo Mwenyezi Mungu ashakuwa na haja sasa, anataka kukopeshwa. Basi ndio wakasema maneno haya. Waqalu, wakasema lau kana ghaniyan mastaqaradhana, la angekuwa tajiri Mwenyezi Mungu asingetaka sisi tumkopeshe. Ndio hii aya man dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasana, lao Mwenyezi Mungu angekuwa tajiri asingetutaka sisi tumkopeshe. Huu ni muamala kama katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, siwajulishi nyinyi juu ya biashara ambayo mkifanya biashara ambayo itawaokoa nyinyi na adhabu yenye kutia uchungu. Tuminuna billahi wa rasuli, mpaka mwisho wa aya. Huo ni muamala Mwenyezi Mungu anafanya na waja wake, na ni upole wake Mwenyezi Mungu kwa waja wake waumini. Anawavuta, anawabembeleza wafanya amali njema, amali nyingine ambazo ni nzito, lakini Mwenyezi Mungu katumia kauli nyepesi za ulaini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tuminuna billahi, waaminini Mwenyezi Mungu, watujahiduna fi sabilillah, mazito yote yana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, watujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu mzitoe mwende vitani. Sio utoe mali utafu ubaki nyumbani na wewe uende uwanjani ukapigana na adui. Haya yote ni mazito. Kwa hivyo katumia lugha nyepesi laini ya kubembeleza. Wewe mwenyewe unasema kuna biashara kubwa hapa ya Mwenyezi Mungu. Kisha tuminu billahi wa tuminu billahi wa rasulihi tujahiduna fi sabilillahi wa amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum hal adullukum ala tijarati tunjikum min adhabin alim tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum dhunubakum, Mwenyezi Mungu atawasamehe dhambi zenu, wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adin dhalikal fawzul azim. Haya ndio malipo atakayoyapata aliyemwamini Mwenyezi Mungu, Akapigana jihadi kwa mali yake na nafsi zake, biashara atakayofanya Mwenyezi Mungu atapata hii pepo na maskani iliyokuwa nzuri kabisa, ni pahala pa milele, hakuna kufa, hakuna kuumwa, hakuna makero, hakuna majekejeke ya aina yoyote, hakuna uoga, hakuna hofu, ushaingia ndani ya pepo. Huo ndio utakuwa muamala mzuri baina ya Mwenyezi Mungu na mja wake, na kuchukuliwa kwa lugha nyepesi ya ulaini, aingie katika kumwamini Mwenyezi Mungu, aingie kwenye jihadi, atoe mali yake, apigane kwa nafsi yake pia. Sasa hawa Mayahudi hawa hawakutaka kumkubali Mwenyezi Mungu tokea mwanzo, ndio Mungu kawakadiria hivyo jeuri zao, mpaka Mwenyezi Mungu anawaonesha ule uungu wake na miujiza yake, kwa amri zake, wanakataa hivi hivi, fanyeni hivi, hawataki. Kwa hivyo hapa wakamnasibisha Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu ni fakiri. Mwenyezi Mungu anasema sanaktubu ma qalu, tunaandika ambayo walioyasema. Naamuru bikatbi, naamrisha malaika wetu wanaandika ma qalu, walioyasema, fi sahaifi amalim, katika sahifa za amali zao. Kila kitu kinahifadhiwa bwana. Sasa hivi hapa duniani binadamu wanaogopa mtandao kweli kweli kuliko namna anavyoogopewa Mungu. Kila pahala mtu anaogopa CCTV simone na fedheha zake, hata kujikorokocha pua anaona nitafedheheka sasa hivi ni CCTV naniona, nisikorokoshe pua. Pona mwasha anastahimili, anatafuta pahala huko akajibaza korokoshe pua, anaona itanifedhehi kamera. Watu wanaogopa sheria za barabarani kuliko namna wanavyoogopa Mungu. Ikikaa pale sipo hapa mimi sasa hivi nitatolewa faini hivi, sasa hivi itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ananiambia mimi naandika hayo maneno yenu mnaosema nyinyi, kisha mtakuja kujibu. Liujazau alayhi, ili wapate kulipwa. Wa fi qira'ati, na katika kiraa kingine biliyai, sayuktabu ma qalu, yataandikwa yale ambayo wanasema. Mabniyan lilmaf'uli, kwamba ni fi'lu mudhari majhuli. Sayuktabu, yataandikwa ma qalu, yale ambayo wamesema. Wanaktubu qatlahum, manake wa qatlahum, manake wanaktubu qatlahum, pia tunaandika kule kuua kwao. Al-anbiya bin nasbi, al-anbiya kwa manabii, bighairi haqq, pasina haki, bin nasbi warrafi, yani wanaktubu qatlahum wa yuktabu qatluhum, na huandikwa kule kwa kuua kwao kule. Al-anbiya kwa manabii, bighairi haqq, pasina haki. Wanaqulu, na tunasema binuni wal yai, wanaqulu tunasema, yeye ni Mwenyezi Mungu litadhim, au wayaqulu, au Mwenyezi Mungu atasema, ay Allah, lahum, kuambia wao, fil akhirati, katika akhira, ala lisani almalaika, kupitia katika ulimi wa malaika, dhuqu adhab alharik, onjeni adhabu yenye kuteketeza. Dhuqu adhab alhariq, onjeni adhabu yenye kuteketeza. Hii ni tabkita lahum wa tahakuman, maana kuwanyamazisha na kuwazuga. Tukialina adhabu ikaonjwa, kuonjwa kinaonjwa kitu chakula, kinywaji, hebu onja kitamu. Adhabu vipi? Unaambia basi ndio wanazugwa, wanaona labda kutakuwa kuna afueni ndani kutuingia, lakini adhabu yenyewe ni yenye kuteketeza. Dhuku adhab alharik, onjeni moto, adhabu yenye kuteketeza. Annar, nao ni moto. Wayuqalu lahum idha ulqu fiha, na pia panasema kwamba wao pindi wakitupwa ndani ya moto, naudhu billahi min dhalik, dhalika aladhab, adhabu hiyo, dhalika aladhabu, anaambiwa adhabu hiyo iliyokupateni, bima qaddamat aydikum, kwa kile kimetanguliza mikono yenu. Abara biha, Mwenyezi Mungu ametamka au amefasiri kwa hiyo mikono, anil insani, kutokana na mwanadamu, lianna akthara al-af'ali tuzawalu biha, kwa sababu vitendo vingi huondoshwa kwa mikono. Mikono ndio inatumika, binadamu mikono yake ndio inafanya kazi nyingi kuliko viungo vingine. Chukua, peleka, fanya hivi, jikune, chukua, ili mradi mkono unafanya kazi kubwa katika mwili wa mwanadamu. Basi ataambiwa hivyo bwana, bima tukasema hivyo, bima qaddamat aydikum, dhalika, maana adhabu hiyo sababu yake nini? Bima qaddamat aydikum, kwa sababu ya kile kimetanguliza mikono yenu.
Wa anna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu, laisa bidhallamin lilabid, yeye hakuwa bidhi dhulmin, Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye dhulma, hakuwa mwenye kudhulumu. Lilabidi, kwa wadhulumu waja. Fayuadhibahum bighairi dhanbin, akawaadhibu bila dhambi. Haiwezekani Mwenyezi Mungu kumwadhibu yake bila dhambi, lakini ni haki yake Mwenyezi Mungu akitaka kumwadhibu hata kama hana kosa anaweza kumwadhibu. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, hawezi, hakuna yeyote atakayeweza kumuuliza Mwenyezi Mungu mbona unamwadhibu kiumbe huyo hana kosa lolote. Lakini Mwenyezi Mungu halifu miadi. Wamewaua mitume pasina haki, ai hatta fi itiqadihim, hata katika itikadi yao. Anasema in qulta, maki hata fi itikadi, mpaka katika itikadi yao hawa jamaa waliokuwa sasa. Anasema in qulta, ukisema inna dhalika kana fi ajdadihim, kuwa hawa mitume ilikuwa kwa mababu zao nyuma, kwa wakaua mitume iliyopita. Falima ukhidhu bihi, kwa nini sasa wanapatilizwa hawa waliokuwa sasa hivi wakati wa Mtume sallam? Ujiba, pamejibiwa bi anna ridahum bihi sayyarahum kaannahu waqi'un minhum, kwa sababu kule kuridhia kwao, kule kuuawa wale mitume, wasio wao jambo lile wanapingana nalo. Kwa nini hawa wameua mitume? Wakawa wameridhia, wamemza kimya, inaonyesha kwamba wameridhia na wamelikubali. Ndio sayara wamewapelekea wao, kaannahu waqi'un minhum, kama kwamba na wao wameingia katika kuua. Lianna ridha bilkufri kufrun, kuridhia jambo la kufru linafanywa huwa ni kufuru. Na pia mtu kakaa pahala panafanya maasia akaridhia, na kwa naye kaingia ndani ya maasia. Vipi unaridhia maasia yanafanywa pale? Unakaa kimya. Ndio hiyo mudahana hiyo, kupakana mafuta. Mtu anafanya maasia humkatazi. Unaona, nikimwambia huyu nitaharibikiwa na mambo yangu. Tayib. Akaendelea kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina la alla nu'mina lirasulin hatta ya'tiyana biqurbanin ta'kuluhu an-nar qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati wa billadhi qultum falima qataltumuhum in kuntum sadiqin. Alladhina qalu, na ambao, alladhina ambao, qalu wamesema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ahida ilaina, ametuwekea ahadi sisi, alla nu'mina lirasulin, tusimwamini mtume yoyote, hata yaatiana biqurbani, mpaka atujie yule mtume na qurbani. Qurbani ni mali wakati kama mfano itakapotolewa, taakuluhu nar, qurbani kama ile moto, mpaka ije qurbani, taakuluhu nar, inakula moto ile qurbani. Qul, sema, qad jaakum rusul min qabli, wamekujieni mitume kabla yangu. Mtume sana anawaambia ahlul kitab, wamekujieni mitume wengi tena kabla yangu mimi, bilbayinati, na ubainifu, wa billadhi, na yule ambaye, qultum, nyinyi mmesema, ka Zakaria wa Yahya, falima qataltumuhum, kwa nini mmewaua, in kuntum sadiqin, mkiwa nyinyi ni wa kweli. Alladhina na'tu lilladhina qablahu, hii alladhina hii ni nati ya wale alladhina hii tuliyopita nayo nyuma hapa, ambayo laqad samia Allahu qawla alladhina qalu. Naam. Tayib. Alladhina, bas ambao hii ni nati sifa ya wale alladhina iliyopita nyuma. Qalu, wamesema, li Muhammadin, kumwambia Mtume sallam. Anasema hii ni nati lilladhina qablahu, nati ya ile alladhina qablahu, kabla hii. Qalu, wamesema, li Muhammadin, kumwambia Mtume sallam, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, qad ahida ilaina, ametuwekea ahadi, hakika ametuwekea ahadi sisi, Fi Taurati, katika Taurati, an la nu'mina li rasulin, maana tusimwamini mtume yote, nusadiku, tusimsadiki, hata yatiana bi qurbani, mpaka tuje na qurbani, taakuluhu nar, qurbani kama hiyo inaliwa na moto. Fala nu'minu laka, sisi basi hatukuamini wewe, hata taatiyana bihi, mpaka na wewe tujie na hiyo qurbani. Wa huwa qurbani kitu gani? Ma yutaqarrabu bihi ila Allah, ni kile ambacho hukurubishwa kwa kitu kama hicho kwa Mwenyezi Mungu. Min na'amin, kutokana na wanyama hawa kama ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, nyama mtu anatoa sadaka. Naona na wa ghairiha, na vitu vingine kama farasi, bighali na punda na bidhaa nyingine, wamtia tu vyombo tu. Fa in qubila, wewe ukija na kitu kama hicho, hiyo qurbani ikiwa imekubaliwa, jaat narun baydha'u min as-sama, vitu kama hivyo ikiwa imekubaliwa, anasema shekhe, unakuja moto kutoka juu mbinguni, moto mweupe, taakuluhu, jaat naru baydha min as-sama, kutoka mbinguni unakuja moto mweupe, fa ahraqatu, inateketeza kuunguza ile qurbani, ile mali pale. Wa illa, ikitofanya hivyo, bakia makano, kile kitu kinabaki vile vile. Wa uhida ila bani Israila dhalika, na likawa limefahamika limezoeleka hilo kwa bani Israil nyuma kwa wakati huo, wakati kwao mitume yao, illa fil masihi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kwa Nabii Allah Isa na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi wasallatu wasallam. Hii kwao haikuja kwamba eti msadiki mpaka iletwe kurbani ndio msadiki, hakuna mambo hayo, ilikuwa kwa mitume ya nyuma. Na hata uko nyuma kuhusu ghanima, ghanima zamani watu pigana vita, wakipata ushindi, wakipata ile ghanima ile si halali kwao, inawekwa, inakuja kimondo kinateketeza, na ile ndio alama ya kabul. Mwenyezi Mungu akubali amali yao, jihadi yao, wamepigana kweli fi sabilillah. Lakini ikaja wakati wa Mtume sana, Mwenyezi Mungu akaleta rehma, ghanima ikarudi kwao Waislamu, ikawa inagaiwa. Kwa hiyo na hii zamani mitume Mwenyezi Mungu alifanya hivyo, lakini kwa Nabii Isa na Mtume sallam hapakuwa na mpango huo, eti mpaka uje kije iletwe kurbani iunguze pale ndio wewe uweze kumsadiki Mtume sallam. Hakuna mpango huo. Ndio anasema wauhida ila bani Israila dhalika, likawa limezoeleka na kujulikana hilo kwa bani Israila hilo, illa fil masihi wa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, ila kwa Nabii Isa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, akasema Mwenyezi Mtukufu, qul lahum, sema kuambia wao, tawbikhan, hali ya kuwakemea, qad jaakum rusulun min qabli, hakika amewajilia nyinyi mitume kabla yangu mimi wengi, bilbayinati, wamewajilia nyinyi kwa miujiza, bilmuujizati, wa billadhi qultum, na kwa lile ambalo nyinyi mmesema, kazakaria, kama Zakaria, wa Yahya, na Yahya alayhi salam, faqataltumuhum, nyinyi mkawaua. Wal khitab, na hii khitab liman fi zamani nabina sallallahu alaihi wasallam, wanaambiwa wale walikuwa katika zama za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana alfilu liajdadihim, japo kwamba kitendo hicho cha kuua wale mitume kilikuwa nyuma kwa mababu zao. Na kwa nini wakaambiwa wao? Kwa sababu liridhahum bi, wao wameridhia. Angelikuwa wana nani basi ingelikuwa wasingepewa maneno haya. Ndio Mwenyezi Mungu akasema falima qataltumuhum, kwa nini mmewaua? Wanahutubiwa wao walikuwa zama za mtume sana, anaambiwa na mtume sana, aya zimeshukia, wanaambiwa in kuntum sadiqin, kwa nini mmewaua mkiwa nyinyi wa kweli? Maana kwa nini mmeridhia? Hamkuwa mnalipinga na mnalilani jambo kama hilo. In kuntum sadiqin, mkiwa ni wa kweli, fi annakum tu'minuna inda al-ityani bi, ikiwa nyinyi mnasema mnaamini wakati wa kuja hiyo qurbani. Haya, anasema aliposema kwenye Taurati ahida, anasema qalu inna Allah ahida ilaina fi Taurati, anasema ala lisani Musa, kwa kupitia kwa Musa, Kila inna tilka almaqalati lam taqa aslan, kumesemwa kwamba haya makala wanasema wao kwamba eti haaminiwi mtume yoyote mpaka iletwe kurbani iteketeze, kisha wao ndio wasadiki kweli huu ni muujiza katu. Anasema haikutoka kwao, kila imesemwa hiyo. Fahiya kidhbun mahdh, huu ni uongo uliokuwa wazi kabisa ambao hawa ahli kitab Mayahudi. Waqila innaha mawjudatun fi taurati, kila nyingine sema ilikuwa ndani ya Taurati, illa fi haqi Masihi wa Muhammad, isipokuwa katika haki ya Mtume sallam na Sayyidina Isa alayhi wasalam. Wa amma huma, ama Mtume sallam na Sayyidina Isa alayhi salam, fa mu'jizatuhuma ghairu dhalika, miujiza yao sio hayo. Fahum qad kudhibu ala taurat, fahum qad kadhabu ala taurati ala kulli hal. Hawa jamaa Mayahudi kunasibisha maneno yao kwamba yamo ndani ya Taurati, wameleta uzushi, kuzushia kile kitabu cha Mwenyezi Mungu cha Taurati kwamba kuna mambo haya kwamba mitume hawatoaminiwa mpaka iletwe kurbani, iteketezwe na moto, ailetwe ile mtume, ikiteketeza moto ile kurbani watajua yeye kweli huyu mtume wa kweli. Naam. Akaendelea kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa in kadhabuka, basi pindi wakikukanusha wewe, faqad kudhiba rusulun min qablika, hakika wamekadhibishwa mitume kabla yako wewe. Na hii ni taslia linabii sallallahu alaihi wasallam, ni kumliwaza mtume sana. Usione peke yako anaokanusha, mitume waliopita wamekadhibishwa kama hivi unavyofanywa wewe. Kwa hivyo kuwa na subra. Na naambiwa fa in kadhabuka, pindi wakikukanusha wewe, faqad kudhiba rusulu min qablika, hakika wamekadhibishwa mitume kabla yako wewe. Ja'u bilbayinati, wamekuja na miujiza, almuujizati, miujiza wazi. Wazuburi kasuhufi Ibrahima, kama sahifa za Nabillahi Ibrahim alayhi salam. Walkitabi, na kitabu. Wa fi qiraati biithbati libai fihima, katika kiraa kingine inathibitisha be katika hii azuburi na hii walkitabi. Maana yake utasema hivi, faqad kudhiba rusulu min qablika ja'u bilbayinati wa bizuburi wa bilkitabi. Kiraa kingine hicho. Wa fi qiraati, na katika kiraa kingine biithbati albai fihima, kuthibitisha be katika maneno mawili azuburi wal kitabi. Albunir, kitabu ambacho alwadhih, kiko wazi, kataurati wal injili, kama Taurati na Injili. Taurati ikashushiwa na Nabii Musa, na Injili ameshushiwa na Nabii Isa, na Zaburi ikashushiwa na Nabii Daud, na Qur'ani ikashushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi fasbir, basi subiri, kama sabaru, kama walivyosubiri hao mitume waliotajiwa. Kullu nafsin dha nafsi, itaonja mauti. Wa innama, hakika si lingine, tuwaffauna ujurakum, mutalipwa malipo yenu, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Faman zuhziha anin nari, na yule atakayeepushwa akaekwa mbali na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faz, hakika huyo amefuzu, amenadi saada. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Wamal hayatu dunya, haukuwa uhai wa kidunia, illa mata'ul ghurur, isipokuwa starehe yenye kuhadaa, mbabaisha mtu akahadaika. Uhai wa kidunia wewe unajua unaishi mara pap ushaondoka, uone kama sasa umehadai wewe. Kullu nafsin dha'iqatul maut, ndani ya Qur'ani ziko aya tatu hizi nazungumza kullu nafsin dha'iqatul maut. Hii moja, kullu nafsin dha'iqatul maut, kisha akasema wa innama tuwaffawna ujurakum yawm alqiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila jannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Nyingine kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Na nyingine kullu nafsin dha'iqatul maut. Kisha hakuna alihifadhi nyingine, na ziko tatu hizi, hakuna nyingine, tatu tu basi. Hii tuko nayo hapa. Naam.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi
Sema mfahamu eh?
Hivyo ziko tatu tu ndani ya msahafu mzima aya hizi. Kullu nafsin dha'iqatul maut, hii moja. Thumma tuwaffaw wa innama tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyama faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Nyingine kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Kuna nyingine kullu nafsin dha'iqatul maut thumma kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Hakika hivyo, thumma ilayna turja'un.
Hakika ndio.
Jazakumullahu khair. Kwa hivyo ziko aya tatu zote zinathibitisha nafsi itaonja mauti. Nafsi haifi, lakini ule mwili ule ndio utakaoonja mauti. Ule mwili wa ile roho ndio inatolewa. Roho haifi. Roho haifi, roho haifi, eh? Roho inatolewa, roho haifi. Mwili ule ndio unakufa, ndio unaonja sakarati za mauti. Basi kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama, hakika si lingine, tuwaffawna ujurakum, talipwa ujira wenu, jazaa a'malikum, malipo ya amali zenu mlizofanya, yaum alqiyama, siku kiyama. Faman zuhziha, yani faman buida, aliyewekwa mbali, aninari, na moto, wa udkhila aljannata, akaingizwa peponi, faqad faz, hakika wamefuzu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Na la ghayata matlubihi, huyo amepata upeo wa matakwa yake aliyotaka, hakuna kubwa zaidi hilo. Ukaepushwa na moto ukatiwa peponi, hakuna kubwa zaidi hilo, hakuna jingine zaidi juu ya hilo. Wama alhayatu dunya, haukuwa uhai wa kidunia, ay alaishu fiha, kuishi ndani ya dunia, illa mataul ghurur, isipokuwa starehe, yani albatil yatamattau bihi, yutamattau bihi qalila, batil ambayo ustarehewa kwa kidogo, thumma yafna, kisha inaondoka ile starehe, haidumu, haidumu. Na anasema hadha aidha min jumlati tasliyati lahu sallallahu alayhi wasallam, hii pia katika jumla kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal maana kullu ruhin dha'iqatul mauti, kila roho itaonja mauti, lijismiha, kwa mwili wake. Wa illa, ikitokuwa hivyo, faruhu la tamutu, roho haifi. Wa umumu al-aya yashmulu hatta shuhada wal anbiya wal malaika. Kwa eneo kwa hii aya pia inachukua mashahidi, manabii na malaika, kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, itaonja mauti. Wamma ma adahum, ama wasiokuwa hao, fala taridu lahum illa inda nafqati. Wamma ma adahum fala turaddu lahum illa inda nafqati thaniya. Ama ameruka. Wama qawluhu ta'ala wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, ama neno lake Mwenyezi Mungu aliposema usidhanie, usikadhanie wale ambao wameuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu kwamba wako maiti, bal ahyaun, bali ni wako hai. Famaanahu, maana yake turaddu baada khurujiha lahum, roho zao hurudishiwa baada kutolewa, baada kutoka, roho zao zinarudishwa. Wakadhalika al-anbiya wal malaika, vile vile manabii na malaika zikitolewa roho zao alafu zinarudishwa. Wewe usikie mtume kila siku akitoa salamu Mwenyezi Mungu anamrudishia roho yake, ni mpaka mjibu leo ile anamtolea salamu. Hadithi ziko chungu mzima. Sasa unaweza kutoa mtu akaona mambo mengi pia ndio hiyo, kusoma ni dawa, mtu anatakiwa asome. Kwa hivyo mtume anaweza kusema saa zote kwa hai. Kama mimi na wewe tumenyamaza hapa hatumtolee salamu, wangapi pale wako sasa kaburi kwake, wachila kwingine duniani anamtendea assalamu alayka ya Rasulullah, ndio ile kwa tahiyatu assalamu alayka ayuha nabii, kama yuko mbele yako, khitabu hiyo. Kwa hivyo kuna wengine wanatolewa roho alafu zinarudishwa, ndio kama hao mashahidi zinarudishwa roho zao, alafu anasema famanau turaddu baada khurujiha, roho zao hurudishwa baada kutoka, lahum kurudishwa wenyewe. Wakadhalika al-anbiya wal malaika, na manabii na malaika. Wama maadahum, ama wasoko hao, fala turaddu lahum illa inda nafkhati thania, hawatarudishwa roho zao mpaka uje huo mpuliza wa pili wa ile parapanda. Wa kwanza wa kutoa watu roho, mparapanda wa pili kipulizwa hiyo hiyo ndio watu watafufuliwa wote.
Nao waliotolewa hapo ambao hawajarudishwa roho zao zitarudishwa hapo. Na mpulizo wa kwanza mpaka wa pili kutapita muda wa miaka 40. Na ile kupulizwa ni pembe lile wanasema kubwa la nuru, na akalikamata mdomoni Israfili toka wakati wake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kalishika lile pembe mdomoni mwake la nuru, ndani yake mna tundu idadi ya roho za waliotolewa. Likipulizwa ile roho ya kila mtu itarudi kwenye mwili wake, haitorudi roho ya mumin ikaingia katika mwili wa kafiri, au roho ya kafiri ikaingia kwa roho katika mwili wa aliyekuwa mumin, au roho ya mtu aliyekuwa salih mwema ikaingia kwa ale talih muovu, au aliyekuwa talih ikaingia katika mwili wa mtu aliyekuwa mwema. Hata siku moja kila roho itarudi kwenye mwili wake bwana, hakuna magendo, hakuna mazabe aina yote kupita hapa ukapitishwa ubabishaji. Kila kitu kimepangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha Mwenyezi Mungu uungu wake. Akasema tuwafuna ujurakum, malipo yenu, jazaa amalikum, ikiwa khairi atapewa mtu khairi, ikiwa shari shari, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Akifanya amali ya khairi hata ikiwa dharra atakuja kuiona, na akifanya shari hata kama ni dharra atakuja kuiona. Thumma tuwaffawna ujurakum yawm alqiyama, siku ya kiyama. Wama ulhiqa bihi, na yale ambayo yenye kukutanishwa na siku ya kiyama. Lima warada, kwa yale yalokuja, alqabru rawdatun min riyadil janna. Mtume sana anasema pepo nini, kaburi hii ni bustani miongoni mwa bustani ya pepo. Anasema alqabru rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari nari, na ile la kaburi ima ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Basi ni yule ambaye atakayeepushwa akaekwa mbali, faman zuhziha anin nari, atakayekwa mbali na moto, wa udkhila janna ay ma'a sabiqina, akaingizwa peponi pamoja na waliotangulia. Allahumma ij'alna minhum. Au baada al-khuruj min an-nari, nasallallahu al-afia, au baada kakatiwa motoni ikisha akatolewa. Kuna atakaotiwa motoni kisha watatolewa. Na kuna watu wana itikadi akiingia mtu motoni hatoki, na ahli sunna wa jamaa itikadi yao na hadithi za Mtume sana mzipo. Kuna mtu atabaki wa mwisho ambaye imani yake kama khardali, dawa inaenda kwa salama dawa kabisa, dawa ya khardali chembe moja ndogo, ana imani punje ndogo, basi Mwenyezi Mungu hatamweka milele ndani ya moto, atamtoa tu. Na kuna watu hawajafanya amali ya kheri katu, Mwenyezi Mungu kawasamehe hata hawakuleta nini ile toba. Kisa maarufu ile hadithi yule jamaa aliowatumia wale malaika walipomshukia wa kheri na mtu fashari wanang'ang'aniana naye, wale malaika shari waliwaambia nini wale malaika kheri? Anasema huyu hakufanya kheri katu, hakufanya kheri huyu. Lakini wale wanasema ndio, lakini kaelekea kwa Mola wake hali ya mwenye kutubia. Akashushwa malaika mwingine kwa sura binadamu, akamwita akamwambia, hebu njoo bwana tuamulia. Akamwambia pimeni, mtizame alikotoka na anapokwenda wapi kukaribu. Wakamkuta kule anapoelekea ndio kwa karibu, kazidi kwa shubiri. Wengine wanasema kaangukia kwa kifua chake kama riwaya zinavyosema. Hakufanya khairi yote, lakini Mungu kampokea. Kwa sababu gani? Mungu kamtia ilham arudi ajute na vile vitendo vyake alivyofanya vya kuua. Basi na kuna wengi, hadithi ziko nyingi ndani ya vitabu vya hadithi. Ni kusoma. Ukiwa husomi utakuwa mgonjwa siku zote, utasumbuliwa tu, watu watakubabesha, na hao watakubabesha ni mashaitani. Kila kitu itakuwa kwako si sawa, hukubali wewe. Kwa hivyo kuna watu watatiwa motoni, na Mtume za sallam kapewa shafaa nyingi sana. Kubwa ni ile ambayo kumuomba Mwenyezi Mungu, sasa bana hukumu, watu washachoka kusimama muda mrefu huu. Hiyo hakuna yeyote anaweza kusema isipokuwa yeye tu kapewa Mtume sallam. Kisha kuna shafaa ya kuombea watu, ya Rabbi, huyu mtie peponi, huyu mtie motoni, huyu atakubaliwa. Kisha kuna atakayeingia peponi, ya Rabbi, huyu mpandishe daraja huyu, shafaa zake Mtume sallam. Kisha ambaye anataka kuingia motoni, huyu makosa sasa kuingia motoni, ya Rabbi, msamehe mja wako huyu, atapapatuana, atahakikisha asiingizwe. Na kuna mwingine huyu hana budi kuingia motoni, Mtume sallam atahakikisha mpaka anatoka yule. Hiyo ndiyo dhamana alochukua Mtume sallam, alopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alipoambiwa la sawfa yu'tika rabbuka fatadha, akasema idhan la artadhi ahada min ummati an yadkhula nara, yani akabaki motoni milele, sitoridhia. Hakusema mwanangu Fatima wala babangu wala mamangu, asema sitoridhia kwa yote katika mangu abaki milele ndani ya moto. Hiyo ndio kazi atakayokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo moto ni balaa kubwa kuingia mtu ndani ya moto. Kwa hivyo kuna wengine wataingia kama alivyosema Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi, kuna kuingia peponi maasabiqina au baada al-khuruj min an-nar, au mtu ataingia peponi baada ya kutoka motoni, ataingia peponi baada ya kutoka motoni, kwamba aliingizwa akaadhibiwa kwa mujibu wa makosa yake. Wama alhayatu dunya, hukuwa huu hai wa kidunia huu uliokuwa karibu ambao sisi tuko nao tumefanana nao, ila ni muda mfupi tu, mtu anastarehe kisha unatoweka huu. Ndio Imam Shafi anasema inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu anao waja wenye akili kwa wawekevu. Talaqu dunya wa khafu fitana, wamewacha dunia kwa sababu ya kuhofia fitna. Nadharu fiha falamma alimu, walipotazama na dunia zama walipojua annaha laysat lihayyin watana, kwamba hapa duniani si pahala pa ukazi kwa mtu aliyekuwa hai, kwamba atakaa ataishi milele tu. Jaaluha lujatan, wakaifanya hii dunia kama ni wimbi, maji makubwa. Watakhadhu salih al-amali fiha sufuna, wakaifanya ndani ya dunia kwamba hapa haya ni maji makubwa, kwamba kufanya amali njema ndio jahazi yetu tutapita sasa katika mawimbi haya. Kwa hivyo hii dunia imefanywa kama ni maji makubwa. Ili uvuke kwenye dunia hii maji makubwa haya, utumie chombo gani? Tumia amali njema. Amali njema ndio itakusaidia. Fanya amali njema kwa nafsi yako bwana. Usitizame watu tu ukaona watu wako juu juu ukaona na wewe utakwenda kama watu walivyo. Fanya amali bwana, uko hai, fanya amali. Umepewa pumzi, umepewa uwezo. Soma, fanya ibada, swali, zidisha kusoma Qur'ani, simama usiku Ramadhani sasa hivi, zidisha kusimama, leta istighfari, tubia kwa Mungu. Usijibweteke kuona mambo yanakwenda tukiurahisi rahisi. Pepo ina kazi kweli kweli. Kuipata pepo si rahisi. Ikiwa unaona maisha yanakutinga, pepo ndio itakutinga zaidi. Basi ikiwa unaona maisha wewe umeinukia mpaka umefika miaka tena 50 60, sina nyumba mpaka leo bwana, wenzangu wangapi washapata nyumba? Basi pepo ndio kubwa kuliko nyumba. Je, utaipata? Kwa hivyo hilo ni jukumu la kila mmoja wetu. Hizi aya zinawazungumza ahlu kitabu, lakini na sisi zinatushika tujue kwamba amri za Mwenyezi Mungu ni lazima zifuatwe na yale makatazo yake ni lazima yaepukwe. Kesho inshallah taala tutakuja kuondokea latublawunna mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie min alladhina yattabi'una min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.